Ya wapendanao. Hii leo Wakenya kutoka maeneo mbalimbali wajitokeza kwa njia mbalimbali ili kuadhimisha siku hii. Baadhi ya wakazi katika eneo la Kisii wamesema hawajaona umuhimu wa siku hii kutokana na hali ngumu ya maisha.
Aidha, mtazamaji, wanafunzi wa utabibu ni radhi mjini Eldoret walishiriki zoezi la kuchanga damu ili kuokoa maisha. Kombo Alfayo na mkusanyiko wa namna siku hii iliadhimishwa katika maeneo kadhaa hapa nchini.
Today is on Valentine's Day, and we decided to share our love to the streets by feeding people in the streets. Here we made chapatis, beans, cabbage, and tea. Yeah, and we were going round giving people the food, showing love and spreading love and showing them that we do care about them.
Ni mwanafunzi wa chuo cha Kisii pamoja na wenzake wanne waliamua kupika vyakula na kujumuika na baadhi ya watoto na watu wasio na makazi katika mji wa Kisii wanaokaa mitaani ili kufurahia siku hii ya wapendanao. Lakini je, siku ya wapendanao humaanisha nini?
Love is not all about relationship. Like love ni kuonyesha like wasee wenye wako nje, but okay. Tunajua wasee wengine wenye wako nje it's not by willing yao. So ndo tumekuja kuonyesha like bado tunawakumbuka.
Licha ya wachache kujitokeza kufurahia siku hii, wengi nao wameeleza kukabiliwa na hali ngumu ya maisha, hivyo hawajawa na fursa ya kusherehekea siku hii.
Biashara si mzuri kama mwaka ya jana. Vile tulianza jana tu kuuza tena leo, tunangojea jioni kama tutapata. Maisha ndio imekuwa ngumu, vitu zimekuwa juu. Sasa mtu anaona hakuna haja ya kununua. Ukiuzia mtu anakuuliza ananunua chakula ama analipa school fee ama ananunua hiki.
Kwingineko katika kaunti ya Uasin Gishu, wanafunzi wanaosomea utabibu kutoka chuo kikuu cha Moi waliandaa kampeni ya kuchanga damu katika kituo cha kikanda cha uhamasishaji wa damu Eldoret kuadhimisha siku ya wapendanao. Katika kipindi cha mwaka mmoja wamechangisha painti 1,000 za damu ili kuokoa maisha.
Chronic illnesses and the kids maybe who have cancer and they're undergoing chemotherapy, they really need the blood so that they can supplement the cells that have been lost when they're undergoing chemotherapy. So when they saw that, they really saw that there is a need.
In commemoration of the Month of Love, and we're doing this to show our love to our patients and in support of International Childhood Cancer Awareness Day, which will be tomorrow.
Huenda ikawa ni mimi nahitaji leo damu, kesho ikaenda kuwa ni wewe. Ndiposa tunasema let's save a life, know your type, na tuweze kusaidia jamii yetu kwa ujumla.
Kutoa damu ni kushare some love for someone.
Wakati huo huo, wahudumu wa afya hospitali ya Kaptarakwa kaunti ya Elgeyo Marakwet waliadhimisha siku hii kwa kutoa huduma za afya bure kwa zaidi ya wakazi 100 wa Keiyo Kusini. Meshak Chemjor, msimamizi wa hospitali, alisema ni muhimu kuonyesha upendo kupitia vipimo vya mapema, kwani afya bora ni maisha bora.
Huduma kama hii inamaanisha kwamba madaktari wametupenda na wamekuja kututembelea kutufanyia. Hiyo ni upendo tu ya hospitali.
Ni vyema kuleta love yetu katika wananchi wa hii village ili tuweze kushare this day pamoja na hao na ili kuwapatia ile huduma ambayo wanahitaji.
Nao Raymond Makumi, Kiiru na Ann Ngendo hawakuachwa nyuma. Hatimaye walifunga ndoa kwenye siku ya wapendanao katika kanisa la Katoliki la Our Lady of Mercy Holy Rosary Kimwangi, Gatundu North, baada ya miaka 30 pamoja. Wakiwa na familia na marafiki, wawili hao walisema ndoa yao imethibitishwa na upendo, uvumilivu, uaminifu na urafiki wa dhati.
Haijakuwa safari rahisi sababu kumekuwa na shida hapa na pale, but hata shida zikitokea tunakuja pamoja, tunakaa chini, tunatatua sisi wenyewe bila kutafuta watu wengine kutoka nje wakuja kutusaidia kutatua. Wanaume wako romantic. Mimi kwanza, mimi mwenyewe naweza toa ushuhuda niseme ya kwamba mimi ni romantic. Ndio maana nikasema ya kwamba ndoa yetu itafanyika siku ya Valentine kuonyesha upendo ambao niko nao.
Na katika kaunti ya Bungoma hali tofauti ilishuhudiwa, baadhi ya wafanyabiashara waliosafiri kwa umbali wa kutoka kaunti ya Nakuru ili kuuza maua na zawadi mbalimbali mjini Bungoma.
Grateful kukuja Bungoma, tumekutana na watu wa Bungoma na turnout imekuwa mzuri, hatu complain, tunashukuru na bado tunaendelea.
Kombo Alfayo, TV47.